Nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa na maongezi na wewe na naomba usinifikirie vibaya. Melinda, wewe ni mwanamke ambaye unaweza kumvutia mtu yoyote yule ambaye atakaye kuona. Una akili, unajituma, unaijua kazi yako. Sasa ni mwanaume gani asiyevutiwa na mwanamke kama wewe? Kiukweli, katika siku ambazo umekuwa karibu na mimi, nimeona umuhimu wako. Na mimi niseme tu Melinda, kwa kweli nimetokea kukupenda kupita kiasi. Usizungumze chochote. Nisikilize kwanza.
Kabla hujaendelea bosi, nashukuru sana kwa sifa ambazo umenimwagia. Lakini bosi, wewe ulikuwa ni mpenzi wa rafiki yangu Kibiriti Ngoma. Niliamini kwamba siku moja wewe na Kibiriti Ngoma mngeweza kurudiana, lakini sio kuhamishia hisia za mapenzi dhidi yangu. Unajua kabisa mimi yule ni rafiki yangu kindakindaki. Siwezi kabisa kuweza kumsaliti rafiki yangu bosi. Tafadhali, mimi nadhani ungetafuta mwanamke mwingine kama umeshindwa kuweza kurudiana na Kibiriti Ngoma.
Melinda, wewe na Kibiriti Ngoma hamkuzaliwa tumbo moja. Sikatai wewe mnaweza mkawa mne marafiki. Lakini mimi na Kibiriti Ngoma tukuwahi kushiriki katika masuala ya mahusiano yale ya mimi na Kibiriti Ngoma kulala pamoja. Hapana. Mimi na Kibiriti Ngoma tulikuwa tumeanza mahusiano yetu, lakini hayakufanikiwa kwa namna ambavyo Kibiriti Ngoma alikuwa ananipelekesha. Hata unaweza ukaenda kumuuliza yeye. Melinda, nakupenda tena kwa moyo wote kabisa, na naamini wewe ni mwanamke ambaye unapaswa kuwa na mimi.
Bosi, sio kwamba nakukataa, lakini kiukweli wewe na Kibiriti Ngoma kuna kitu ambacho mlichokuwa mmeanzisha. Hata ofisi nzima tulikuwa tunajua kwamba wewe na Kibiriti Ngoma mna mahusiano. Bosi, nakushukuru kwa kunipenda. Nashukuru kwa sifa ulizonimwagia. Lakini mimi niseme tu, hapana bosi. Nadhani ingekuwa ni hekima sana ungeweza kutafuta mwanamke mwingine. Mimi nikabaki kama mfanyakazi wako nikakufanyia kazi. Masuala ya mahusiano tukaweka pembeni.
Na kupatia muda wa kwenda kufikiria. Fikiria, na wewe mwenyewe unaweza ukafanya uchunguzi wako, kisha uweze kunipatia majibu. Melinda, usiache nafasi tu ikaenda hivi. Yawezekana sisi tukawa ni watu wazuri sana katika mahusiano yetu. Tafadhali.
Sasa ndo upumbavu gani huu unaofanya? Unanifungia ndani kwako ili iweje? Unafikiri kwamba ukinifungia ndani kwako ndo kuna kitu kitabadilika? Ina maana mama, wewe na mama mpango wenu ulikuwa ni huu. Sasa nimuone huyo baba anayekuja hapa kuja kutufungisha ndoa. Ndipo atakaponijua. Mimi siko tayari kabisa kuweza kuolewa na wewe. Wewe mwenyewe unajiona namna ambavyo ulivyo. Unaweza kuwa na mtu kama mimi kweli? Kwanza nilikosea njia kuweza kuwa na wewe. Mpaka nikaweza kubeba kiumbe chako, na ningejua mapema hiki kiumbe, nakwambia tena ningekitorochoa huko.
Sasa kwa taarifa yako, hapa utoki. Kama mama yako alivyokuleta hapa, maana yake amekuleta kwa mume wako. Na usifikiri hapa ni nyumbani kwa mama yako unaweza kuongea vitu vyovyote vile unavyovitaka. Naitwa Ali. Naweza nikabadilika nikawa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Unatakiwa uwe na adabu na ujue kwamba umekuja kwa mume wako. Si ulisema mtoto ni wa kwangu? Basi tutalea huyu mtoto pamoja, na wewe utakuwa ni mke wangu, hakuna mahali popote utakapokwenda. Na mfungishaji wa ndoa atakuja hapa kutufungisha hiyo ndoa, na hakuna kitu utakachokifanya.
Ina maana nilifanya makosa kuweza kukuambia kwamba mtoto ni wa kwako. Kumbe ningeweza kukataa tokea mwanzoni. Hii ndio ilikuwa njama yako wewe, kuweza kuniweka mimi katika himaya yako. Mwenyekiti, sote tunajua hujawahi kufanikiwa kupata mtoto. Una uhakika gani kama huyu mtoto ni wa kwako? Nilikwambia subiri kwanza mtoto azaliwe, lakini una kimbelembele kisicho kifani. Unataka kufanya nini sasa? Kama unataka kunipiga unaweza kunipiga. Nipige sasa tuone kama una nguvu hizo. Wewe si mwanaume, unajidai mwanaume mwenye mbavu nene.
Kwanza unatakiwa unishukuru sana kwa kuweza kuja kutoa aibu katika nyumba yenu. Unaongea kama nani? Nani asiyejua kwamba shida mlizokuwa nazo? Umepata mwanaume ambaye anasema kwamba atamlea mtoto wake na unaleta jeuri hapa. Madina, hutoniendesha mimi, nakwambia tena. Mimi sio mtoto mdogo ukasema kwamba unataka kuniendesha vile ambavyo unavyotaka wewe. Nitakutetemesha mpaka pua zako zitakusinyaa. Na utakaa hapa utanizalia, utaniachia mtoto wangu. Sasa huko unakotaka kwenda, unaweza kwenda kwa amani. Umenisikia vizuri eh? Usiniletee ujinga.
Meda, umepata nyumba nzuri. Unajua kwa nje nilikuwa na idharau, lakini kumbe kwa ndani ni nzuri. Sikiliza nikwambie Meda, nimeona chakula, una chakula cha kutosha kabisa. Tafadhali usituache na njaa. Unajua kule nyumbani namna ambavyo mimi na baba tunavyohangaika namna ya kupata chakula. Na unamjua Sokomoko alivyokuwa mvivu. Mpaka kanitegemee mimi mtoto wake Kasheshe nikatafute chakula ndipo aje akae yale. Tafadhali usitutupe. Hichi chakula kilichoko huku ndani naona tukishirikiana kwa pamoja Hakuna mtu atakufa na njaa. Sasa Kasheshe, uone kama hapa nimeachiwa tu niweze kulinda jamani. Hadi na chakula tena. Mimi mwenyewe nataka nikaanze kutafuta vibarua huko. Jamani, wale wameniachia mimi na unajua yule mama namna alivyokuwa na moyo mzuri. Ndiyo, japo ameniambia kwamba amenionyesha vyakula mahali vilipo, lakini mimi sidhani kama hiyo ni busara. Mtu akupe nyumba na akupe na chakula. Mimi mahali tu pa kulala nikawa sipigiwi kelele na mjomba. Mimi hiyo ni amani tosha. Acha mambo yako bwana Meda. Kwani wewe wanakulipa kuja kukaa hapa? Hawakulipi kwa chochote na wewe ndio unawalindia. Yaani wewe ni kama mlinzi wa jengo. Sasa hicho chakula kwa nini tusile? Ndugu yangu, tukafe na njaa wakati wewe huku kuna chakula. Meda, acha utoto. Mahindi yapo, tutasaga mahindi. Kama ni maharage tutachukua maharage, tutachemsha. Angalau hata kama hayana mafuta, ugali na maharage vinaenda. Tunaweza kula tusife na njaa jamani. Yaani unataka kabisa kwenda eti kuhangaika wakati chakula kiko ndani? Ah, lana wewe ni mlinzi. Mlinzi anakula. Tatizo lenu wewe na mjomba mnaweza mkamia hapa. Hebu mwambie babako afanye kazi bwana. Mjomba sio mtu mzee wa hivyo. Anaweza kuingia shambani na kulima. Mimi naamini kama mamangu angekuwepo mpaka sasa hivi, angekuwepo huko shambani anavurugana namna gani ya kuweza kupata chakula. Lakini mjomba yeye ni kutembea tu, ni maneno tu kutwa nzima. Mjomba sijui utamwambia kitu gani aweze kukuelewa. Kutwa nzima. Yaani yeye ni maneno huku maneno kule, maneno huku maneno kule. Hana jema mjomba hata siku moja. Ingekuwa vema hiyo nyongo ambayo unataka kuitema ungemtemea mjomba wako, kwa sababu labda angeweza kukuelewa. Kwa sababu mimi unaniambia vitu ambavyo havinihusu. Mimi ndo ninapambana kuilisha ile familia siku zote. Wewe tokeo umekuja pale nyumbani mimi nimekuwa nikikulisha. Leo unaniambia kuhusiana na swala la mjomba. Baba unamjua, hata umwambie nini yeye anakuambia kwamba alisomea kalamu akusomea jembe. Sasa utamfanya nini mtu wa namna hiyo? Unataka ni mnyonge? Ndio mjomba wako tena, ndio tuliyekuwa naye. Tutafanyaje sasa? Wewe ushapata mahali pa kula. Hapa tunakula wote mbona?
Hakuna tusupu tusupu ambapo tumebaki huko juu. Kwa kweli huku tumboni ni kama minyoo, yani nimepata hasira sasa hivi na kazi ya kufyonza hadi damu. Julia, nisaidie tusupu, hata kama hatuna nyama, hata kama ni tumifupa. Mimi nipate tu tule tu maji maji pa kuweza kutanguliza huku tumboni. Lakini pia nimekuja na maneno. Na mpaka niweze kushiba ndipo ulimi uweze kusema sasa mambo. Kwa sababu kuna vile ambavyo mimi naviona huku mtaani, nyinyi wengine mnaweza mkawa mvioni vile ambavyo mimi ninavyoviona.
Umesikia hapa ni kwa mke wako. Yaani mpaka nije nikupe supu. Nyumbani si una mtoto wako ameshindwa kukupikia? Yule mtoto si wa kike? Anafanya kazi gani? Na wewe pesa iko wapi? Supu na pesa. Sijawahi kwenda kununua mapupu nikapewa bure. Uwaga nauziwa mapupu na pesa. Sasa ulete hiyo pesa na hayo maneno, kama ni maneno ya upumbavu, nije nikupasue iko kichwa. Kwa sababu unakujaga hapa na ujinga mwingi sana. Na hapa unakujaga ukiwa umetetemeka njaa tu, ujagi ukiwa umeshiba.
Yaani kwa kweli Julia, hakuna siku hata moja unaweza mimi nikaja hapa, tukaja hapa kwa amani. Yaani kila wakati unapokuja hapa ni lazima tuweze kugombana. Unakuwaga na shida gani Julia? Mimi sijaja hapa kwa ajili ya vita. Najua hasira uliyokuwa nayo ni kwa sababu ya haya yote yaliyotokea kwa mtoto wako. Lakini si nimesikia kwamba mmeshayatatua na tayari umeshampatia mtoto wako mume mwenyekiti. Umempa mtu mwenye cheo. Wewe ni mwanamke shujaa. Mwanaume ana cheo yule. Mimi hapa nataka nimuongelee rafiki yako Aurelia. Unajua namna ambavyo ninavyompenda.
Tena utembea haraka haraka uondoke. Huyo Aurelia unamwongelea hapa kwenye kibanda changu, alafu ili nisaidie ni kitu gani? Unamwona hapa? Kuna mahali popote umemwona? Si umesikia menda zake mjini? Unampenda mtu ambaye hakupendi. Wewe unafikiri anaweza kuja kupoteza muda na wewe? Huna kazi yoyote, unatembea kama vile ni mfalme wa hiki kijiji, wakati mtu mwenyewe ni masikini mpaka umetoboka umasikini. Sasa hapa hakuna supu za bure. Toa pesa upate supu, unywe uende zako nyumbani. Na hayo maneno unayoleta hapa, hapa sio mahali pake.
Basi kwa sababu ya kupunguza hasira, nipunguze hasira uliyokuwa nayo, naweza basi kukuoa wewe.
Naweza baki kukoa wewe. Toka usije ukafia katika kibanda changu.
Unachokitafuta ni kitu gani? Tayari tumeshapiga marufuku, wewe huwezi kuingia hapa. Kuna chochote ulichokisahau? Nakumbuka mara ya mwisho tumekuondoa hapa, tulikuambia uchukue kila kilichokuwa chako. Sasa unachokitafuta ni kitu gani? Hapana. Na kama ni mshahara wako tayari nusu yako ulishaipata. Mwingine si unaandika mkataba mwenyewe kwamba ubaki hapa ofisini. Sasa hebu niambie, nini ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu wewe ukawi ukakaa huko unakokaa ni kazi kuwasumbua watu. Unafikiri tutakuwa tuna kazi ya kukusikiliza wewe kila wakati? Wewe ni nani?
Sijaja kwa ubaya binaa.
Lakini nilikuwa nimekuja kuweza kuzungumza na wewe rafiki yangu wa kale. Sikujua kama sistahili kuweza kufika hapa. Jamani, nilikuwa nimekuja tu kukuomba uweze basi kunitafutia kazi. Maisha yamekuwa magumu kwangu. Nimeshindwa hadi kulipa kodi, vitu vyangu vimetolewa nje. Na baadhi mama mwenye nyumba amebaki navyo ili kuweza kumlipa kodi ya mwezi uliopita kwa sababu nilikuwa sijamlipa. Tafadhali Bina, usiniangalie kama sijafanya juhudi. Nimefungua genge, lakini hilo genge hata kuuzika kwenyewe haliuziki, kama vile lina mkosi.
Huo urafiki wa kwangu mimi na wewe tayari ulishaupoteza. Mimi na wewe sio marafiki tena na wala hatuwezi kuja kuwa marafiki tena. Nadhani unanielewa vizuri. Mimi ningedhani ningekuwa ni wewe, ningeconcentrate na mambo yangu ambayo ninayoyafanya. Wacha kurudi nyuma. Piga hatua mbili, nenda mbele. Sio lazima uweze kukaa hapo ulipokuwa unakaa. Unajua pale ulikuwa unakaa kwa sababu ulikuwa na mshahara. Sasa hivi hauna mshahara. Nenda kapange chumba ambacho hata hakina umeme. Kaa huko. Hayo ndo maisha ambayo uko nayo kwa sasa. Na uache kukaa na kusumbua watu. Na kuhusiana kuja hapa ofisini, fanya kama hupajui hapa ofisini. Hujawahi kufanya kazi katika maeneo kama haya. Nadhani unanielewa, kwa sababu wewe ni mtu hatari sana.
Ina maana mnasahau hata namna ambavyo nilikuwa najitolea, nafanya kazi usiku na mchana na najituma ili mradi kampuni iendelee. Mnahesabu kosa moja tu ambalo mimi nimelifanya, mnaniadhibu kiasi hiki. Kiukweli nateseka, naomba mnisaidie. Mimi nimekuwa ni wa kuhangaika na kuomba kulala kwa watu. Bina, kama ungekuwa umevaa viatu vyangu ungeelewa vina maumivu kiasi gani. Hata kula yangu ni shida, wakati mwingine nashindia matunda kweli.
Sasa ulitaka mimi nije nikufanyie kazi? Ama ulitaka mimi nikupe pesa ya kula? Mimi ni mume wako. Ana, hicho ulichokipanda ndicho ulichokivuna, na hicho ulichokuwa nacho sasa ndicho ulichostahili kuweza kuwa nacho. Nadhani mimi nimekuambia kila kitu, sihitajiki tena kuweza kujirudia. Tafadhali naomba uondoke na usiwahi kurudi tena hapa. Tena nitamwambia mlinzi akikuona akuchape, kwa sababu usikie.
Melinda, ninataka nikupongeze. Nimeiona kazi yako, nimeona namna ambavyo wawekezaji wanavyokuwa mwanangu. Asante kwa kushirikiana na Bina kuweza kuifanya hii kampuni ikafika hapo ilipofika. Kwa kweli kama mimi mkurugenzi mkuu ninafurahia kuweza kuona hayo yanayoendelea. Lakini nilikuwa na jambo moja mwanangu, usinifikirie vibaya. Kwa namna ambavyo nilivyokuona wewe ulivyokuwa mtulivu, naona kabisa unamfaa kijana wangu Bina. Mama, nashukuru kwa kuweza kunifikiria hivyo. Lakini kiukweli mama, mimi niko na mpenzi na ninampenda sana. Bina ana uwezo wa kupata mwanamke ambaye atampenda. Mimi nadhani mimi na Bina tungebaki tu kuwa wafanyakazi. Masuala ya mahusiano tuweze kuyaweka pembeni mama. Sidhani kama hicho ni kitu kizuri katika kazi. Nakumbuka hata wewe mwenyewe ulisema kazi kwanza. Tufanye kazi ili tuweze kufika mbali. Binti yangu, sikulazimishi kwa sasa. Unaweza kukaa na kutathmini, kuangalia na mwishowe ukaweka mahesabu yako vizuri, lakini mimi naona kabisa wewe na Bina mtafika mbali. Usiseme hapana, kwa sababu huwezi kujua mwanangu. Unaweza ukawa unafikiri kwamba mchumba uliyekuwa naye anaweza kukuoa, lakini akaja akakuoa mtu mwingine. Fikiria vizuri, mimi ni mtu mzima. Mpaka nimekuambia hivi, maana yake nimeona kitu chema ndani yako. Nimekuelewa mama, hayo unayoyasema na yana ukweli ndani yake, lakini mimi sijatokeaga kuvutiwa na mtoto wako. Sio kwa ubaya, ni kijana mzuri, ana upendo na anaweza kuwa na mwanamke yoyote ambaye anamtaka, lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti. Namheshimu Bina kama bosi wangu, ni mtu ambaye kwa kweli ananifundisha mambo mengi, ni kama mwalimu wangu. Sasa nawezaje kuvuka hiyo mipaka? Mama, tafadhali naomba unielewe, na sitaki kukukosea adabu kulingana na yale mawazo unayoniwazia mama. Mimi nakushukuru. Najua una hofu na mashaka kwa sasa, lakini mimi nakwambia mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Melinda, hata huyo mchumba unayeniambia, naona katika macho yako ukiwa unanidanganya. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima wa karne nyingi, na mpaka nakwambia hivyo, mimi naelewa kile ninachokisema. Sasa kaa chini mwanangu, tathmini, Alafu utaniambia. Na nakwambia hivyo kwa sababu hata Bina mwenyewe ameshaniambia mara kadhaa upendo aliokuwa nao juu yako. Sawa mama? Sasa mimi nakuita unaninunia. Unaninunia kitu gani? Matatizo uliyotoka nayo huko unakuja kumpembeshea kila mtu. Utakula iko kichwa chako. Yaani nakuita nikutume mboga, unakaa hapo unaninunia. Unajidai huwezi kuongea. Wewe Marco ni mtu wa namna gani? Na kama umekuja na matatizo, kila mtu anakuaga na matatizo yake. Lakini tunachagua ni namna gani ya kuweza kuishi na hayo matatizo. Unaleta ujinga ujinga hapa. Alafu mimi nikafunge kibanda changu nikapate kuhangaika huko nikaenda kutafuta mboga ya kuweza kula. Wakati wewe umekaa tu hapo umejipinda kama mjeledi.
Yaani mama, hapa nilipo nimevurugwa kishenzi. Yaani nimevurugwa kinoma noma mamangu. Unamwona mama la mama? Eh? Mama la mama anataka kuondoka. Anataka kuuza kila kitu alichokuwa nacho mama. Anataka kuuza duka, anataka kuuza nyumba, ahamie sehemu nyingine. Mama, mimi nitaishije? Maisha yangu yote anamtegemea mama la mama. Mama, yani mimi najiona kama nina maisha yenye mkosi. Kila mtu ambaye yuko tayari kuweza kunisaidia, uwaga kinatokea tu kitu, anaondoka zake. Mimi najiuliza maswali mama, unaniambia habari za kula, nina hamu ya kula.
Hizo ni athari za kukaa na wabibi. Wabibi wala ugoro. Hizo ndo athari zake. Angalia sasa, umekaa hapo umejikunyata kama paka mwizi. Mtu anataka kuondoka. Si utafute vijana wenzako ufanye kazi huko uweze kupata. Si unanitumaga mimi nikaweze kulima. Na wewe vibarua vipo. Vibarua vipo. Hiyo mikono yako ambayo unawekaga kama mikono ya kongolima, mtu ambaye hajafanya kazi. Wacha hizo habari. Ingia shambani, nenda kalime, wacha kutegemea mifuko ya watu. Naleta ukichapa. Unaniambia mama unapenda pesa, lakini wewe unazipenda hizo pesa za hao mabibi kuliko kitu kingine chochote.
Yaani sijui hata kwa nini nimefungua mdomo wangu nikakwambia. Kwa sababu mama unaga ushauri mzuri hata siku moja. Mama, bora mimi napata pesa, naenda nafanya kazi. Mama, unafanyaga kazi gani? Eh? Kazi ya kulalamika tu, kupambana na watu mama. Yaani hakuna mahali kwenye usalama unapokuwa wewe. Kila mahali ni kama vile pamechafuka. Mamangu. Hebu niache mama, mimi nifikirie. Mimi naona leo huku nyumbani sote tunatakiwa tufunge kwa sababu mimi siko katika mawazo mazuri.
Hiyo tararira unayonipigia, huo upumbavu unaotaka kuniambia, sitaki kuusikia hata kidogo. Unanisikia vizuri Marco? Huo upumbavu unaoniambia, utakwenda kutafuta mboga. Na kama una mawazo, nenda kapiga hicho kichwa kwenye miti. Si una mawazo, hutaki kuongea na mtu. Ukatafuta na mahali pa kulala. Una kazi ya kutembea na mabibi tu, ni kitu kitu kitu. Uko hapo nyuma ya mabibi, matakoni kwa mabibi kama mkia. Kwa kweli Kibiriti Ngoma, leo nimechoka na asante kwa kunisaidia. Unajua kama sio wewe kunisaidia, sijui kama ningeweza kumaliza ile kazi. Lakini nilikuwa na jambo moja la kutaka kuzungumza na wewe. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana mimi kuweza kukueleza, kwa sababu sio kitu cha kawaida na sitaki uweze kujisikia vibaya. Ndivyo ambavyo mimi nimeweza kupatiwa taarifa. Kwa hiyo na mimi nataka niongee na wewe kama rafiki yangu ili tuweze kushauriana hapa. Melinda, unajua unaweza kuniambia kitu chochote muda na wakati wowote. Umekuwa zaidi ya ndugu kwangu. Umenisaidia vitu vingi na kila kitu tumekuwa tukifanya pamoja. Umenipokea nyumbani kwako na kunisitiri kipindi ambacho mimi sikuwa na chochote. Sasa ni kitu gani hicho unachotaka kuniambia? Hebu niambie, maanake nimekuona kuanzia ule mchana haukuwa kabisa vizuri. Hata namna ulivyokuwa unaongea sio ule Melinda ambaye mimi nimemzoea, ambaye anaongea kwa furaha na akiwa na tabasamu zuri usoni kwake. Tabasamu nitalitoa wapi? Ni Bina na mama yake. Huwezi kuamini leo Bina aliniita ofisini kwake na akanieleza hisia za mapenzi juu yangu. Akaniambia kwamba ananipenda. Lakini kwa kweli siwezi kukubaliana na hilo jambo. Bina alikuwa ni mpenzi wako. Sikukaa muda mrefu mama yake akaja ofisini kwangu. Akaanza kuniambia kwamba mimi nafaa kuwa mwali wa mtoto wake. Nikashangaa, ina maana Bina na mama yake huwa wananiongelea mimi? Kiukweli nilikataa kwa sababu siko tayari kuweza kuingia katika mahusiano na mtu ambaye alikuwa ni shemeji yangu. Nilitamani kama wewe na Bina muweze kurejeana. Kusema la ukweli, kwanza nimefurahi. Wewe na Bina mnaendana. Wewe ni mpole na Bina anataka watu kama wewe. Una mawazo mazuri, lakini pia una upendo. Wacha nikwambie story yangu mimi na Bina. Mimi na Bina tulikuwa kwenye mahusiano, lakini hatukuwahi kushirikiana kama mtu na mpenzi wake. Tulikuwa ndo tunaanza kuingia katika mahusiano hivyo. Nikaona kama nimepata mtoto wa kitajiri Ambaye sijui atanisaidia hiki, atanisaidia, si unajua ule upumbavu wangu wa mwanzo. Lakini hakuna mahali tulipofika. Hakuna mahali tulipofika kwa sababu mimi nilizidiwa na ujinga, nikaanza kumcontrol Bina. Na aliniacha, yani alikuwa yani ananipuuza hata message zangu ajibu. Sasa unachoogopa kuwa naye ni nini? Inaweza ikawa hii ni wakati wako wa wewe kuwa na mtu sahihi. Hebu usinifikirie mimi. Mimi ninaweza kuwa sahani yangu Mungu ameniandalia ni nyingine tofauti kabisa. Mimi nahitaji mtu ambaye yuko active kama mimi, sio mpole kama Bina.